Kwa niaba ya Jembe FM, Jembe ni Jembe na makampuni yote ya Jembe, tunapenda kutoa pole kwa familia, hasa baba mzee Kagaruki yuko hapa na baba mdogo pia na mama wote. Nimeona familia nzima ya Kagaruki iko hapa. Kiukweli tunawapa pole sana. Mke wake pamoja na watoto pia tunawapa pole sana na tunawapa faraja. Kuhusu rambirambi na masuala mengine nadhani tumekwisha ongea tukiwa kwenye familia, lakini tunaomba kuahidi kwamba Jembe FM iko pamoja na family na hatutowaacha. Tutaendelea kumwenzi Jimmy kama mtangazaji aliyeweka alama kwa Jembe FM, alama ya mabadiliko ya vipindi. Alileta maturity, alileta seriousness kwenye vipindi na alitusaidia sana kufanya investigative journalism. Natumai hata ndugu zangu mlioko hapa wa media mbalimbali, hata wale ambao mnatoka Press Club, mtakubaliana na mimi kabisa, Jimmy Kagaruki was such an icon. He was a great man. Alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa ni mtu wa kufurahi na watu wakati wote, wa kutania watu na kila kitu. Tutaendelea sisi kumwenzi, na tunaamini kabisa huko aliko na yeye anafurahi tunavyofurahia hapa. Tunafurahia maisha yake, tunamshukuru Mungu, lakini wakati huo huo tukimuombea Mungu amweke mahala pema peponi pale alipomchukua. Tulitangaza kwenye redio yetu kwamba tutaomboleza kwa muda wa siku 7. Redio haitopiga matangazo yoyote kama ilivyo kawaida. I mean, haitofanya vipindi kama ilivyo kawaida. Lakini kwa bahati mbaya tuna baadhi ya matangazo ambayo ni ya kimkataba. Hayo matangazo yataendelea, lakini vipindi havitokuwa kawaida. Vipindi vingi tutakavyovifanya vitakuwa ni vya kumkumbuka Jimmy kwa muda wa siku 7 tangu juzi alipotutoka, na tutaendelea hivyo katika redio. Kwa hivyo naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba uvumilivu wasikilizaji wetu wa Jembe FM kwamba kipindi hiki tutakuwa katika kipindi cha maombolezo, na tunaomba muungane nasi katika kumkumbuka Jimmy.
Jembe ni jembe.